Awamu ya pili chini ya miezi 2 ya chanjo ya polio inatarajiwa kung'oa nanga hiyo kesho tarehe 17 hadi 21 mwezi Julai.
Leo tuko hapa katika hospitali ya Machakos Level 5 ambapo tumezindua ili exercise ya polio vaccination round 2.
Hili limeshurutishwa na kuripotiwa kwa visa vya wagonjwa wa polio katika kaunti za Garissa na Mombasa.
Kesi ya polio ilipatikana mtoto mmoja huko Garissa kwa refugee camp, na pia ile routine surveillance ya sewage ikapatikana mtoto sambo moja huko Garissa na ingine Mombasa ikiwa na polio, na hivyo basi ndio ikabidi zile kaunti 13 zinaonekana ziko na risk kubwa ya kupata polio, ikabidi nao ipatianwe hizi raundi mbili za polio kwa watoto wenye wako chini ya miaka 5.
Katika awamu ya kwanza, kaunti ya Machakos ilitoa chanjo kwa asilimia 97 ya watoto, awamu hii ikiwa na matumaini ya kuwafikia asilimia 100.
Ile raundi ya kwanza tunafurahi tuliweza kupata kufikia asilimia 97 ya watoto wenye tulikuwa tunataka kupatia hiyo chanjo, na hii ya pili tuna uhakika ya kwamba tutaweza kupita hata asilimia 100, sababu tunajua ile namba tuko nayo target ni estimation, na kuna watoto wanatoka hata kaunti zingine wako huku kaunti yetu. Hiyo ndio tunaamini tutaweza kupita hata asilimia 100.
Aidha, ametoa wito kwa wakazi wanaoishi katika boma zilizowekwa ua kuwaruhusu wahudumu wa afya kuwachanja watoto, kwani katika awamu ya kwanza walipata wakati mgumu kutoa huduma hiyo katika maboma hayo.
Ile nataka kuhimiza, nataka kuuliza wakazi wetu wa zile inaitwa gated communities, sana sana huko Syokimau, Mavoko sub county. Hiyo exercise ya round ya kwanza, wengine wao walikuwa wanakataa kufungulia wafanyikazi wetu wa afya wapatia hao watoto chanjo. Nataka kuwaomba kwa heshima waruhusu wafanyikazi wetu, kwa sababu wanakuja wamevaa nguo zinaonekana hizi za yellow zimeandikwa ni watu wanapatiana polio, waruhusu wapatie watoto chanjo, sababu hata kama wewe unaona unaweza jidhamini na mtoto wako, hao watoto wenu wakienda shule wanacheza na watoto wa kutoka pande zingine, na kama mtoto mmoja wa kutoka hizo gated community anaweza kuwa na polio, anaweza ambukiza hao watoto wengine.
Afisa wa afya ya umma Lucas Mwove ametoa hakikisho kwa wakazi kuwa chanjo hiyo ni salama.
Wafanyakazi wetu, nurses, public health officers na wengine wataenda kwa nyumba zetu, hata CHVs watakuwa kuwapatia kila nyumba hiyo dawa ya polio, na wahakikishia iko safe kabisa na hakuna outbreak ya polio. Kwa hivyo watu wasiogope, waanze kuona ni kama Machakos County tuko na outbreak ya polio. Aa, tunapeana hiyo polio kwa ajili ya kukinga.
Mashujaa wa polio wakiwasihi wazazi kuwapeleka wanao kupata chanjo hiyo kwa kuwa polio ni hatari.
Watoe watoto wapate chanjo ndio wasije wakaja kuathirika, because you know hata sahii inaathiri watu kabisa, hata inaua. But once you get that vaccination, you boost your immunity, unaweza kuishi bila hiyo polio, haitakupata.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.